Mazingira ya maombi. Haleluya. Au watu wa switch hivi wenyewe tuwapeleke kule nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu tuwalete hapa. Mazingira ya maombi. Amen. Nataka nikufundishe ili uweze kuomba vizuri na uweze kufanya maombi yenye tija na kumwona Mungu kama alivyosema. Maana anasema niite nami nitakuitikia. Amen. Nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Bwana asifiwe sana. Tuna shida moja kuhusiana na maombi. Tukisema tu kwamba twende tukaombe, basi tunajua kwamba ni wakati wa kwenda kutaja hitaji hili hili na hili, pamoja na kwenda kuamuru vitu fulani, mapepo, kukemea mapepo. Lakini tunatakiwa kutambua mazingira ya maombi, na ukishatambua na kuyaweka sawasawa, utakuwa na maombi yenye mafanikio sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuwa bado ninajiuliza kila siku, nimeshasemaga, nimeshafundisha kwamba maombi ni mawasiliano ya Mungu na mwanadamu, au ni maongezi kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ni swala la kusema, kila upande unasema, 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 unasema. Kuna kusema na kupokea majawabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini bado mwezi mzima huu nilikuwa natafakari swala la kuzungumza na kanisa kuhusu maombi. Amen. Nikawa bado najiuliza sana, hivi maombi maana yake nini hasa? Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wakawa wanasinzia usiku ule, akawaambia ombeni. Kwa sababu gani? Msiingie majaribuni. Mwili ni dhaifu, lakini roho hii radhi. Sasa unajiuliza kwamba anayejibu maombi ni huyu Yesu, yuko nao hapa, lakini anawaambia watu ombeni. Kwa nini kama anajua hao watu wanahitaji, anajua hao watu kuna jambo la kuingia majaribuni, kwa nini asiwape tu neema ya kuokoka kwenye hayo majaribu? Na yeye mwenyewe yuko hapa, alafu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Unaona kuna kanuni za kiroho usipozitambua utakaa katika hali ya kusema kwamba kama Mungu amesema ndio, hakuna awezaye kusema hapana, alafu haufanyi kitu, unakaa tu. Umeshakutana na watu kama hao, si ndio? Mungu akisema nini? Ndio. Hakuna awezaye kusema nini? Hapana. Alafu unalala. Wapendwa, kuna wakati mapepo yanafurahi sana tunapodanganyika. Sema tunapodanganyika.
Tunapodanganyika.
Hivi Yesu alikuwa na wanafunzi, ile ndio si iko pale? Yesu kuwa na mitume, hiyo ndio, si ndio iko pale?
Ndiyo.
Lakini yeye mwenyewe anawaambia ombeni. Maanake jamani, hakuna kitu kinachoenda automatic, hamna. Hata kama Mungu akisema bado hakitakuja kwa automatic. Utahitajika kuomba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Utahitajika kufanyaje? Kuomba. Kuna kitu automatic. Haya mambo ya kusema if God say yes nobody can say no, afu unalala, ni mambo ya kupotea kabisa. Muujiza wako hata kama umetabiriwa mara 10 na manabii utamuona. Amen. Baraka yako utaipata kwa sababu nini? Hauipokei kwa nguvu za ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi maana yake nini? Maombi maana yake nini? Bwana asifiwe sana. Lakini unajiuliza, hivi maombi ni kwenda kwa Mungu na kumwambia Baba, nina shida ya kiatu. Baba, mwangalia adui yangu ananifuata. Baba, niokoe na mauti. Baba, hivi na hivi. Hivi ndio tafsiri ya maombi? Namshukuru Mungu kupitia Roho wake ambaye alinitafakarisha Aliomba? Sasa haya ni maswali ambayo nataka na wewe ujitathmini. Adamu akiwa Eden, kabla ya anguko, kabla shetani hajaingilia mambo, hajavuruga, je, alikuwa na muda wa maombi? Alikuwa na swala linaitwa maombi? Alafu linakuja swali la pili, kama ni ndio, aliomba nini? Maombi yake yalikuwaje? Je, aliomba Baba niokoe na adui yangu? Baba naomba unipe chakula? Baba naomba muokoe mtu fulani? Tunaamini hayo maombi hayakuwepo kwa sababu hakukuwa na dhambi. Kila kitu kilikuwa kimekamilika vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Halo, makao makuu, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa naona kwamba Adam haikuwezekana aombe Mungu ampe chakula. Maana Biblia inasema kwamba alikuwa na miti yote, matunda yote, Bwana akamwambia hiki ndicho chakula chako. Adam hakuomba kwamba Mungu niokoe na adui yangu. Huyo adui hakuwepo. Kwa sababu kwanza adui atoke wapi? Mambo yote yako super amani, hakuna shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wala kuomba Baba hakikisha unanipa nguo za kutosha. Tunajua kwamba Adamu hakuwa na nguo. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wala kuweza kuomba ulinzi. Sisemi kwamba hivi vitu tusiombe. Lakini havipaswi kukua vikubwa, yaani kuchukuliwa kwa ukubwa kuliko lile ambalo tangu mwanzo lilikuwepo. Sasa tunatakiwa kujua Adamu aliomba, kama aliomba, aliomba nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu wake, maana yake Adamu alikuwa na maombi. Amen. Adamu alikuwa na maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa na maombi kwa sababu alikuwa na mazungumzo na Muumba wake. Adamu alikuwa na mazungumzo na Muumba wake, walikuwa wanabadilishana mawazo. Sasa walikuwa wanaongea nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amwambia Adamu, nenda kahubiri Injili, mahali pale kuna pepo, nenda kachomoe pepo. Mahali pale kuna hili na hili, hayo mambo hayakuwepo. Kwa utakuta walikuwa na mazungumzo ya kiutu uzima. Sema kiutu uzima. Sema kiutu uzima. Unatakiwa kwanza uwe na maombi ya kiutu uzima. Sema kiutu uzima. Makao makuu, sema kiutu uzima. Lazima uwe na maombi ya kiutu uzima. Maombi ya kiutu uzima ni kubadilishana, ni kuwa na fellowship na Bwana, kuwa na kutembea na Bwana, mnabadilishana mawazo. Amen. Tazama, inawezekana Adam akawa anamuuliza Baba, Baba asante umeniumba, sijui ulikuwa unawaza nini? Anamwambia nimekupenda sana mwanangu, hivi vyote nilivyoumba hivi nilitaka awepo mtu wa kutawala na kuviangalia, nikaamua kukuumba wewe. Oh, asante sana. Oh, sasa nachotaka wewe uwe mtawala wa vitu vyote hivi. Okay, natawalaje? Anza kwanza kuvipa majina. Wewe ndio bosi wa kila kitu, toa majina kwa kila kitu. Toa majina kwa kila kitu. Toa majina kwa kila kitu. Adamu akaanza kazi ya kutoa majina. Amen. Akaanza kazi ya kutoa majina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaanza kazi ya kumiliki. Kwa sababu haya yalikuwa ni maongezi ya yeye na baba yake, anapewa maelekezo. Maongezi ya kiutu uzima. Unasema Mungu anajua mambo yako na wewe unajua Mungu anataka nini. Kabla wewe hujasema wewe nilinde na adui, wewe unakemea pepo, maongezi ya kiutu. Walikuwa wakibadilishana mawazo, baba na mwana wakizungumza, baba na mwana wazungumze. Baba anapenda mzungumze. Shida tulionayo, tunapenda kuongea na matatizo. Tukisema hapa sasa tunaenda kuomba, amen, tunaenda kuomba maombi ya siku 30, Sana. Upigaji wa maombi ya mkomo ni mabadilishano ya kiutu uzima, ya mawazo, ya maneno na Baba wa mbinguni. Haleluya! Kukaa uweponi pake. Amen. Adam hakuwa na maombi mengine zaidi ya maombi ya kumsifu Bwana. Amen. Maombi ya kumtukuza Bwana. Wewe ni Baba, umejaa sifa na upendo. Alikuwa na maombi ambayo malaika walikuwa wakiyafanya ya kumsifu Bwana. Basi ya kuzungumza na Bwana na kubadilishana mawazo. Dunia hii nachotaka ni hiki. Kwa kweli wewe na mkeo Hawa muwe na watoto wengi, wajae kila mahali. Wewe utakuwa ndio mfalme mwenye sauti wa kila kitu, na mkeo ndio atakuwa malkia. Adam anapewa mambo mbalimbali. Kaambia lakini tu angalia kwamba vyakula vyote kula vya miti, ila mti huu hapa usile. Sawa mwanangu, sawa baba. Kwa nini nisile? Ukila mti huu utakusababisha amani yako iondoke, furaha yako iondoke. Amen. Utaleta shida katika dunia hii, na haki hii ya kutawala niliyokupa itaibiwa. Yule jamaa ataiba. Amen. Na utapoteza mfanano wangu mimi, utafanana naye yeye. Shida zitaingia, alafu lile ambalo kusudi nililolisema litakuwa shida kutimia. Baba, nashukuru kwa umenionya sana, asante sana. Hiki kitu sitafanya, na mimi sitaki kabisa kupoteza mawasiliano na wewe, kwa sababu tuna fellowship nzuri, maombi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haya mambo walipeana kama baba na mtoto. Na Mungu anataka sana tuwe na maombi ya kiutu uzima, tuwe na muda wa kumtafuta, yaani wa kuingia uweponi mwake, unasifu, unatukuza, unakuwa na neno, unamtafuta Mungu mpaka umuone aseme nawe mambo kadha wa kadha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukiwa mtu wa kuhangaika na mapepo, Mungu itakuwa shida sana kusema na wewe. Amen. Wewe ukiingia tu kwenye nini? Shetani amekuona wewe. Wewe shetani amekuona wewe. Umekata kona, nimekuona wewe. Tena umeleta mapepo yako milioni 7 kwenye mtaa huu. Sasa naenda kuvaa silaha ili nije nifagie mapepo milioni 7 kwenye mtaa huu. Hayo maombi kwanza, hakuna aliyekutuma ukafanya maombi kama hayo. Amen. Na wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufanya vituko kama hivi. Yesu wala kufanya maombi kama hayo ya kufagia mapepo mitaani. Alipowatoa kwa yule kichaa, akayapeleka yale mapepo yaliomba yasiondoke kwenye ule mji, akayapeleka kwa nguruwe, nguruwe wakafa, wakarudi kwenye ule mji. Kwa hiyo wala Yesu hakuondoa mapepo mtaani. Amen. Aliyaacha. Petro akayakuta akayaacha. Yohana akayakuta akayaacha. Paulo akayakuta akayaacha. Yanaendelea kurandaranda mtaani mpaka leo hii. Ukija wewe na maono mapya kwamba wewe ndio mfagiaji wa mapepo mtaani, amen, utachoka, utaomba hayataondoka na utachoka, baadaye utaacha imani, kwa sababu maombi haya hayatakuwa na matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na haleluya. Baada ya kusema shetani nimekuona, shetani nimekuona, shetani nimekuona, Baba nataka useme Baba nimekuona. Oh Baba nimekuona. Oh Baba nimekuona. Shetani mtaje mara chache sana, mtu mdogo sana huyu. Ila Baba atajwe. Haleluya. Mungu anatafuta mtu wanaokaa wanazungumza, wanabadilishana mawazo kuhusu kazi ya Mungu, kuhusu kusudi la Bwana. Lakini watoto ambao wako maruweruwe, mapepe, yaani akiingia tu anaona pepo, yeye kazi yake kukemea mapepo tu, amekuwa mtaalamu kuliko Yesu. Huyo kama huyo Mungu huwa asemi naye, kwa sababu ni ngumu sana kusikia. Atasikiaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Atasikiaje kwamba yeye yuko busy mno kusikia mapepo inasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupende kumwona Bwana ametawala. Tupende kusikia sauti ya Bwana. Tupende maombi ni fake. Unaweza ukawaona kwa sababu umetaka kuwaona, lakini sio jambo lililoitiwa. Na unaweza ukaona hata shetani mwenyewe akakuonyesha ili aendelee kuteka muda wako, upambane na wao tu, ukose kabisa muda wa kufellowship na Bwana. Wapendwa, tumeitwa kwenye ukomavu. Amen. Tumeitwa kwenye ukomavu. Tuishi.
Huyu jamani. Haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Tina Karani, apostle, prophet. Alikuwa kule India. Alishaenda kuwa na baba. Amen. Siku moja akaenda kwenye huduma huko Ufaransa. Pastor akaona usiku kwamba huyu mtumishi anakuja, alafu nyuma yake joka kubwa kweli linakuja linafanya hivi kichwa. Alafu huyo wala ogope. Huyo mtumishi akamwambia, "Samahani baba, angalia nyoka anakuja." Akamwambia, "Yuko wapi? Yuko nyuma." Asema, "Mwache, ndio kazi yake, atakuja ataondoka." Kwenye maono anamjibu kwamba usihangaike naye, atakuja, akichoka anaondoka, ndio kazi yake. Yule bwana akashangaa, akaja kumwambia, akamwambia ni kweli, mimi sina muda kabisa wa kuogopa au kujua sijui hapa kuna shetani kwa nini. Haleluya, huyo yupo tu, yupo tu. Kwa hiyo anaweza akaja ukamwona kwenye maono, atakuja, ataondoka. Haleluya. Mkomavu anatakiwa aone vitu vya namna hiyo. Anasema mimi muda wa kumtafakari huyo mimi sina. Muda wenyewe wa kumtafakari Mungu nao mdogo na sijamjua vizuri bado. Kwa hiyo siwezi kutenga muda kumfikiria shetani ikoje, sijui ana vichwa 7, sijui ana vichwa 10. Haya nini haya? Akasema ni kweli anatufuataga sana. Atakuja, ataondoka, ataendelea na kazi zake. Ni kazi yake kutembea dunia nzima hii. Haleluya. Sisi tumeitwa tumjue Mungu wetu, tumuone. Amen. Tumtambue. Hata ukigawanya muda wa kuanza kutafakari kwamba kuna majini mangapi, sijui 99 duniani, tujue jini moja baada ya jingine, tujue majina, utachanganyikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utachanganyikiwa. Wapendwa, naongea kuhusu mazingira ya maombi. Hebu tuangalie Mwanzo 2. Mazingira ya nini? Ya maombi. Lazima utengeneze na utambue mazingira ya maombi. Achana na vitu ambavyo umezoea kuviona kwenye makanisa au umefundishwa huko sijui na nani. Amen. Wapendwa, maombi sio kukemea mapepo. Kukemea mapepo sio maombi. Amen. Kukemea mapepo sio maombi. Unapoteza muda sana. Kukemea wachawi, sijui kukemea sana sijui majini, waganga waliopo mtaani. Mungu mwenyewe hauna muda naye. Tengeneza mazingira ya kuomba vema. Haleluya. Mwombaji anatakiwa akiingia ndani, akitoka na majibu. Haleluya. Akiingia ndani, akitoka uso unameremeta. Musa alikuwa akienda mbele kwa uweponi wa Bwana, akitoka uso unameremeta. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 2 kuanzia mstari ule wa 7, tuanze wa 4. Biblia inasema Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 4 mpaka 20. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mti wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumzia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka katika nchi yote ya Havila, ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na Mto Shoham. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tunaona hii sehemu ya maandiko, Mungu anaonyesha maisha ya Adam akiwa Eden tangu pale alipoumbwa. Kwanza kabisa Mungu alimtengenezea mazingira yote yatakayomfanya Adam kumtumikia Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnakumbuka nilisema kwamba lile neno la kwamba aliwekwa katika ile bustani ailime, amen, na kuitiisha, maana yake ile neno lile kulima ni kutumika, amen, awe mtumishi katika ardhi, amen. Linaweza likamaanisha pia utumishi ule ni kuilima ardhi, lakini ni utumishi wa kumtumikia Mungu, awe mtumishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana alimwekea mtumishi Adam mazingira, lakini pia tunaona Mungu anazungumza na Adam kwamba hiki kula, hiki usile. Maana yake walikuwa na mazungumzo. Lakini tunaona mazingira ambayo amewekewa Adam ya kumwabudu Mungu, ya kumtumikia, ni mazingira yote na amani sana. Kawekwa katikati, amewekwa katika bustani iliyopandwa ndani ya Edeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bustani iliyopandwa ndani ya Edeni. Saa ingine tunasema kwamba tunasemaga tu kwamba bustani ya Edeni. Tunajua Edeni yote ilikuwa bustani, hapana. Ndani ya Edeni ilipandwa bustani upande wa mashariki. Hapo mazingira yalitengenezwa mazuri sana, Adamu akawekwa hapo. Na Biblia inatuambia alipotenda dhambi akatolewa ndani ya bustani. Alafu malaika akawa analinda kule Edeni njia ya kuingilia pale bustanini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunaangalia mazingira ambayo Adam aliumbiwa nayo ili aweze kutembea vizuri na Bwana. Kwa hiyo ndani ya Eden Adam alikuwa akifellowship vizuri na Bwana, akitembea na Mungu, alikuwa na mtembeo wa utofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii tuna shida moja kubwa, kwa sababu hatuko Eden ile ya kwanza ambayo Bwana alitaka. Tunatakiwa kutumia maarifa kuyatengeneza mazingira yetu ya maombi. Haleluya! Kuyatengeneza mazingira yetu ya kutembea na Bwana. Tunatakiwa kufanya urejesho. Amen. Urejesho, kwa sababu Adamu alitolewa kwenye Eden. Ndio maana Yesu alipaswa kufa ili kurejesha raha ya Eden. Eden tulijua maana yake ni raha, kustarehe, kupumzika. Amen. Kwa hiyo tunaletewa wokovu ili raha, starehe na pumziko lirejee. Amen. Mazungumzo yetu na Mungu yapate kunyoka, tupate kuona maono. Mambo ya maono kwa Adamu alikuwa muujiza. Adamu alikuwa Hiki na hiki. Kuona malaika ilikuwa ni jukumu lake la kawaida. Kumwona Mungu anatembea bustanini ilikuwa jukumu lake la kawaida. Leo hii tunaomba kweli, ukiona maono, amen, ukiona maono ni kitu kipya. Ono. Wapendwa, tunatakiwa kurudi katika enzi zile za Edeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mitume baada ya Roho Mtakatifu kushuka walimuona Mungu wa Edeni, waliona maisha ya Edeni, na ndio maana akawa wanakataliwa na wale watu Mafarisayo na nini, kwamba mnafanya nini huko, wanawapiga. Hivi wewe unafikiri kitu cha kawaida? Wakiwekwa gerezani, malaika anakwenda anawaambia, inukeni, tokeni mkaende mkahubiri Injili. Na wao wakawa maisha yale wameyazoea, wala washangai. Wako ndani ya gereza, malaika anakuja anawatoa, wanakuja hekaluni. Jamaa anakuja kufungua gereza, limefungwa kweli. Wakiangalia ndani, jamaa hawapo, wanasema ni nini hiki? Mtu anakuja sema, mbona wako hekaluni wanahubiri Injili? Kulikuwa na muujiza isiyo ya kawaida. Amen. Raha ya Eden ilirejea. Haleluya. Matumaini yalirejea. Muono ule wa kutembea na Baba ulirejea. Malaika wakawa ni kawaida ya malaika kuingia katikati yao, kufanya kazi, kuwatumikia na kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata tunaona pia Petro akiwa yuko gerezani anasubiri wao, malaika anakuja na mtoa. Ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Tunatakiwa kutafuta kuweka vizuri mazingira ya kutembea na Bwana. Amen. Huyo akija akisema kwamba malaika ametokea, yule akuja na mimi jana amenitokea, inakuwa sio kitu cha kushangaza shangaza sana. Wana mazingira yao wale wanaoyapenda mpaka watokee. Bwana asifiwe sana. Mazingira ya kuabudu. Adamu alikuwa hana kazi nyingine, alikuwa ombi kule, Bwana niponye na homa. Homa haikuwepo. Amen. Oh Mungu usiniache niingie katika mikono ya maadui. Maadui hawakuwepo. Kwa sababu huyo adui alikuwa bado hajatengeneza maadui duniani. Amen. Haleluya. Oh baba, wala yeye na mke wake walikuwa wanaongea vizuri sana. Amen. Leo ukiongea na mshahara mume wako, mke wako, ujue ni baada. Amen. Haleluya. La sivyo maneno makali. Wakati ule Hawa hawezi kumjibu vibaya Adamu, anaanzia wapi? Hayo majibu mabaya anayatoa wapi? Adamu waanze kupigana na Hawa, wapigane vipi? Yaani wanajuaje kupigana? Hakuna dhambi. Mazingira yajaharibiwa. Wapendwa, tuna kazi ya kutengeneza mazingira ya maombi, mazingira ya kufellowship na Bwana. Haleluya. Mazingira ambayo Adamu aliishi mazingira ya kumtukuza Mungu tu. Kumtukuza. Sisemi kwamba haya mengine tusiombe, lakini sasa tumeyakuza sana mambo ambayo hayana msingi, hayana umuhimu, tukaliacha lile la msingi. La msingi ni lile ambalo lilikuwepo kabla ya dhambi kuingia. Ndio maana tunawaambia mara zote kwamba maombi na sifa yanaendaga pamoja. Hata hapa toka tumeanzaga kanisa kuna timu inaitwa maombi na sifa. Vitu haviachanagi, kwa sababu Adam maombi aliyokuwa anayajua yeye ni ya kusifu tu. Amen. Maombi aliyokuwa anayajua Adam ni ya kumsifu Bwana. Alikuwa hajui kuomba kuhusu shida. Kwa hiyo wapendwa, turudi kwanza kwenye msingi. Turudi kwanza kwenye msingi. Siku moja Bwana alisema tu na mimi kwamba tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nikagundua hili jambo lilikuwepo lipo kwenye Biblia. Nikalikuta kwenye Mathayo 19:8 anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu ananifundisha kitu. Ninapotafakari kitu, hebu jiulize, mwanzo ilikuwaje? Kwenye kitabu cha Mwanzo ilikuwaje? Wakati misingi inawekwa ilikuwaje jambo hili? Na swala la maombi, hebu litafakari, lilikuwaje jambo hili tangu hapo mwanzo? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu utembee naye. Usipotembea naye, akitembea peke yake atakushangaa.
Kutafuta. Angalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Sorry. Mwanzo 3:8 mpaka 9. Baada tu ya Adam kutenda dhambi, Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Piga mstari, sema akitembea. Mungu akifanyaje? Adam anasikia Mungu anafanyaje? Anatembea. Kwa nini Mungu alikuwa anatembea? Kwa nini Adamu anakuwa msikiaji? Kwani siku ya kwanza Mungu kutembea bustanini? Siku zote walikuwa wanatembea pamoja, baba na mtoto, umeshikana mikono na watoto wake, wanatembea, wanazungumza bustanini. Wale bustanini ni sehemu ya kupumzika, ya kustarehe, kuenjoy uumbaji na uzuri, wanatembea. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone, atembee peke yake, lakini wao wasionekane. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Maana yake nini? Leo mimi Mungu naona kitu cha tofauti sana. Ninatembea peke yangu, simuoni Adamu rafiki yangu, mwanangu kipenzi, uko wapi? Mbona kwenye mtembeo huu haupo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nauliza tena, kwani ilikuwa ni mara ya kwanza Mungu kutembea bustanini? Hapana, haikuwa ya kwanza. Na waliposikia sauti ya mtembeo wa Mungu walijua, kwa sababu anajua anatembeaga, wakaenda kujificha ili Bwana asiwaone. Ingekuwa kama Mungu hatembeagi, wasingejua kwamba huyo ni Mungu. Wangeenda kusikiza, ni simba anatembea huko au tembo anapita huko au Lewiathani. Mnamjua Lewiathani? Lewiathani mnamjua? Amen. Yuko kule anasema kule kwenye Biblia. Mnyama mkubwa sana alikuwa anachezaga huko kwenye maji huko. Amen. Sababu huyu anatembea Lewiathani. Mtembeo wa Mungu aliujua. Wakajificha. Mungu akashangaa. Na Mungu huwa hapendi wewe mtoto wake unapotembea hautembei naye. Hapendi. Mungu anaenjoy sana pale ambapo wewe unatembea naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anapenda mtoto anapotembea naye. Anapoacha kutembea naye, Bwana hapendi. Na ndio maana anauliza, ametembea, Adamu hayupo. Adamu hataki kutembea tena na Bwana. Bwana anamlazimu kuuliza, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Uko wapi? Mbona sikuoni? Pale ishu kubwa, Adam ametoka kwenye mazingira. Amen. Adam hayupo kwenye yale mazingira, hatembei tena na Mungu. Hebu angalia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo 5:22 mpaka 24. Biblia inasema Henoko, nasoma Mwanzo 5:22 mpaka 24. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Hii neno akaenda maanake akatembea. Amen. Henoko akatembea pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wakike, waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, manake Alikuwa anaishi maisha ya kutembea na Bwana tu. Kwanza alienda, sema alitembea na Mungu akamzaa Methusela, akatembea na Mungu akazaa watoto wengine. Amen. Anasema siku zote zikawa miaka 365. Biblia inasema tena mstari wa 24, Henoko akaenda, manake akatembea pamoja na Mungu. Alikuwa anatembea peke yake, anatembea pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akatembea pamoja na Mungu alafu akatoweka, Mungu alimtwaa. Bwana asifiwe sana. Angalia mstari sura ya 6 mstari wa 9. Mwanzo 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mungu alitembea pamoja na Mungu. Nuhu alitembea pamoja na Mungu. Umeona Mungu anavyorekodi haya, usifikiri kwamba ni kurekodi rekodi tu. Yana maana yake. Amen. Hawa watu waliishi maisha special ya kufurahisha Bwana, ya kusikia Mungu anasema nini, na wao wakaenjoy fellowship, wakabadilishana mawazo mpaka wakayafanya matendo makubwa ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Huyo nabii Henoko alitembea pamoja na Bwana, Bwana akamtwaa. Akaja nabii Nuhu naye akatembea pamoja na Bwana. Amen. Hilo tu. Nuhu alikwenda pamoja na Bwana na Mungu. Mpendwa, mazingira yako ya maombi tengeneza, tembea pamoja na Bwana. Amen. Uende pamoja na Mungu. Usipofanya hivyo, Mungu atakushangaa kama alivyomshangaa na kumkemea Ibrahim. Sura ya 17 ya Mwanzo mstari wa kwanza. Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu anamshangaa pale Ibrahim 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99, 99. Mungu Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende. Ili neno uende mbele zangu, tembea. Amen. Uwe na mtembeo tofauti, tembea katika uwepo wangu ukawe mkamilifu. Manake tembea na mimi, tembea na mimi, nataka ukamilifu. Tembea katika uwepo wangu. Anaposema tembea mbele zangu, manake mbele ya macho yangu, nikikuangalia katika uwepo wangu. Tembea kama Adamu, tembea kama Enoko, tembea kama Nuhu. Maono yangu yalitimia enzi za Nuhu, safina ikajengwa, gharika ikaja, waliokolewa wakaokolewa, wale ambao walikusudiwa kufagiliwa walifagiliwa. Kusudi la Bwana likatimia. Abraham, nataka kutimiza kusudi iliyosema tembea na Mungu, tembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu anataka mazingira ya yeye kufellowship na Ibrahim, mazingira ya yeye kama alivyo fellowship na Nuhu, kama alivyo fellowship na Enoko, kama alivyo fellowship na Adam. Maana kuna sehemu zingine Mungu hajanakili, lakini hata sisi alitembea na Bwana. Amen. Wapendwa, lazima tutengeneze mazingira ya kuomba vizuri, sio mazingira ya kupiga kelele. Nilipoanza kutembea na Bwana mwaka 98, nilikuwa naamka saa 11 kamili kila alfajiri asubuhi. Saa 1 ilikuwa ni saa ya neno. Nasoma neno, natafakari neno, ninaandika, najifunza nini.
Anakuja sana. Alafu naweka nusu saa ya kusifu. Na play muziki wangu pale kwenye redio na sifu pamoja nao. Na imba sana. Mazingira yale ya Eden yakawa yamerejea pale, nikawa wala maono yakaanza kuja, sio kushangaa shangaa. Amen. Nikilala naimba nyimbo mpya. Nikaanza kutunga nyimbo, nilikuwa Urusi hapo. Nikaanza kutunga nyimbo kwa lugha ya Kirusi. Tukaanza kuimba kwenye fellowship. Amen. Hallelujah. Natunga nyimbo. Kuna wimbo mmoja Bwana akanipa, alinipa nyimbo nyingi tu niliandikaga. Amen. Hallelujah. Mungu akanipa wimbo akasema, sasa nimetambua mwanasayansi mkuu ni Bwana. Amen. Hallelujah. Сейчас я знаю великий ученый Иисус. Hallelujah. Praise God. Nikawa na nyimbo za Kirusi naimba. Сейчас я знаю великий ученый Иисус. Mwanasayansi mkuu kuliko wote ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwamba Nuhu alikuwa maarifa ya kujenga meli na Yesu kabla sijaumbwa. Amen. Mungu alimfanyia operation Adam akatoa ubavu kabla madaktari hawajapata hayo mafunuo. Kuna nyimbo hapo nilitunga tunga tu. Lakini zilikuwa zinakujaje? Nikiingia kulala kwenye yale mazingira, yaani na kesha naimba na bubujika. Nikaanza sasa kurekodi. Nyimbo zinakuja mpya na rekodi. Na rekodi zile angalau na rekodi beti moja hivi mbili, ili nikiija sasa naenda nakuja kujalizia maneno. Kwa sababu sasa nikashuka nyimbo mbili tatu. Tengeneza mazingira ya maombi, mazingira ya prayer. Sio mazingira ya kukemea mapepo, mazingira ya kuona wachawi. Haya hayakusaidii kitu, wala hayakusaidii wewe kukua kiroho. Amen. Hallelujah. Kwanza tuone vilivyo vya kwetu, tupate vilivyo vya kwetu, tumuone Mungu kabla hata kumuona huyu ibilisi. Jua nini shetani nimuone. Amen. Akitaji nimuone hata hamna shida na kuja kumuona, lakini nimuone kwanza yeye, nione kwanza malaika, nimuone kwanza Mikaeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wapendwa, kutamu sana huku Eden. Amen. Tengeneza mazingira ya maombi, tengeneza mazingira ya kububujika, tengeneza mazingira ambayo malaika wa Mungu wanayapenda. Bwana asifiwe sana. Wanayapenda. Utasifu pamoja nao hekaluni mwa Bwana, utasifu pamoja nao nyumbani, nao watakuwa wanafanya kazi pia waliotumwa kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi unajua saa nyingine kuna wakati naweza nikahubiri hapa, kuna vitu vingine navipata hapa nashangaa. Unajua kuna malaika huwa wanatusaidiaga. Ungekuwa na macho yanaona, saa nyingine unamuona anainama hapa anaongea. Unapohubiri anakupa kitu. Unapata, wewe unatoa tu. Kuna mhubiri mmoja pia, mama mmoja alikuwa anatembea hivi, tusha, mama, hivi unaona kinachofuata nyuma ni nini? Anasema kuna malaika watatu wanakufuata. Alafu ukisimama kuongea unaongeaga hekima sana. Nimeona kumbe mmoja anakunong'oneza, huwa anakunong'oneza sana. Wapendwa, hekima huwa inaombwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kadiri ya huduma tunazofanya, Mungu anaachiliaga malaika wa kutusaidia kwenye kazi zile. Amen. Kuna wakati unapewa malaika wa matendo ya miujiza. Amen. Unajikuta wewe ukifanya hivi miujiza anatokea tokea sana, kumbe kuna malaika mtendaji yupo hapa. Kuna malaika uponyaji. Mwingine anakupa hekima. Mwingine anakupa shauri. Licha ya kwamba Roho wa Mungu anafanya kazi, lakini kuna wakati Mungu anakupa hizo hao special wasaidizi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na unakupaje? Hebu tengeneza mazingira ya kuworship. Tengeneza mazingira ya kuabudu, ya kumsifu Bwana ukiwa huko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninaamini tutaendelea kujifunza kuhusu maombi, mazingira ya maombi, lakini tutaendelea kumwangalia pia Wa baba yetu Adamu aliomba nini? Sisi mbona tunakazana sana kuomba vitu vingine ambavyo kwa kuomba kule hatumjui Bwana. Amen. Hebu turudi kwenye misingi. Amen. Turudi kwenye nini? Kwenye misingi. Hata nikipiga kelele hapa ukaniona na upako wa kukemea mapepo, hainisaidii kama sina shuhuda za kutembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima niwe na shuhuda za kutembea na Bwana. Niwe na shuhuda za kuingia katika uweponi pake. Shuhuda za kuexperience maisha ya mbinguni. Shuhuda za kuona malaika. Kipindi hicho ambacho kila nikikaa Mungu anasema, anaongea, maono yanakuja, nyimbo zinakuja, hata nasikia furaha mpaka hapo nasikia yani umejaa. Siku moja napitiwa kidogo na usingizi hivi, nimepitiwa na usingizi, nashangaa, mbona natikisika? Of course nilikuwa naona maono kwamba nimelala hivi chini kwenye kama vile kwenye mkeka. Amekuja Mtume Petro, kavaa kanzu yake na viatu vile vya kina Yesu, vile viatu vyao. Alafu amevaa kama koti fulani jeusi hivi. Akaja ananiamsha hivi. Hakuwa mrefu mrefu, alikuwa kama mfupi mfupi kidogo. Ananiamsha. Sasa kama ananiamsha, natikisika kweli mpaka kitandani natikisika. Naamka natikisika. Sioni mtu. Alikuwa ananiamsha, amka uombe. Alinishika, amka uombe. Wapendwa, tengeneza mazingira ya maombi. Amen. Tengeneza mazingira ya kukutana na Baba. Utakuwa na shuhuda nyingi za uwepo wake. Utakuwa na shuhuda nyingi za uwepo wa Mungu. Malaika watakuwa shida na watakuhudumia. Hata habari ya fedha utapata tu. Amen. Saa ingine wataleta fedha hata hujui wametoa wapi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe makao makuu. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo.